Balance kuanzia kwenye mbinu mpaka ufundi wa wachezaji. Na balance hii ilitokana pia na namna ambavyo walimu wote wawili waliuendea mchezo, japo kwa siku ya jana yawezekana kabisa plan za Steve Barker ndizo ambazo zilionekana zina matunda makubwa kuliko zile za mwalimu Pedro Goncalves. Na kwa nini nazungumza hivi? Ukitazama Simba kwa namna ambavyo walianza game kwenye 4-3-3, ambayo 4-3-3 hii ilikuwa ina false number 9, japo wakati Simba wakiwa hawana mpira wao walikuwa wanaweka pressure kwenye muundo wa 4-2-4. Yani wale watatu ambao ulikuwa unawaona kwenye kiungo, mmoja alikuwa anasogea juu ambaye alikuwa ni Clatous Chota Chama, anaenda kuungana na wale watatu wa juu. Juu Simba anatengeneza shape ya watu wanne, katikati wanabaki Yusuf pamoja na Alassane Kante, nyuma anabaki na mabeki wanne.
Wanne.
Hii 4-2-4 ilikuwa inaenda kukabiliana vizuri kabisa na ile 4-4-2 ya Young Africans katika namna ifuatayo. Yanga wao wakati wanaunda mashambulizi wanaanzia chini kwa goalkeeper Diarra ambaye yeye atampasia either ni fullback ama atampasia beki wa kati. Then baada ya hapo timu ikifika kwenye eneo la katikati zinaanza kupigwa pasi ndefu kulifuata lango la Simba, na pasi hizi zinapigwa kwenye maeneo ili waweze kukimbilia. Lakini sasa kutokana na Simba kuweka pressure juu na watu wanne, ilikuwa ni rahisi sana kwa wao kuzuia Yanga kufanya build up, kwa sababu kila mchezaji wa Yanga kwenye eneo la chini alikuwa anakutana na man to man press na mchezaji wa Simba. Fullback atakabana na winga, beki mmoja wakati atakabana na kiungo mmoja ambaye mshambuliaji mmoja ambaye amesogea, either ni Clatous ama Elie Mpanzu, na huku mwingine fullback mwingine atakabana either na Anicet Oura ama atakabana na Libasse Gueye. Kwa hiyo hii ikawa inawafanya sasa wale viungo wa Yanga either wote wawili ama mmoja kushuka ili kuja kuhusika kwenye build up. Akishuka Damaro ama wakishuka wote wawili Damaro pamoja na mwenzie Mudathir, tayari eneo la mwisho, eneo la juu la Yanga linapungua watu.
Mudathir, yes.
Kumbuka Pacome ata stretch uwanja, ataenda kutafuta faida ya mapana ya uwanja, the same to Max watatafuta faida kwenye mapana ya uwanja, jambo ambalo lilikuwa linafanya eneo la katikati la Yanga kutokuwa na watu wengi wakati wanafanya build up. Hivyo ikawa inamfanya Diarra mara nyingi akipata mali ajaribu kuipeleka kule ambako yupo winga wake, kitendo ambacho kilikuwa kinamfanya winga sasa akipata mali anajikuta akigeuka kulia, akigeuka kushoto, hamuoni mchezaji mwenzie kwa sababu yule kiungo alishuka naye chini kuja kuomba mali wakati Yanga anafanya build up. Kwa hiyo sasa zikaanza vita za 1v1. Ndio maana ulikuwa ukiangalia game jana, mara nyingi Pacome ana mali, unakutana yupo yeye na Kapombe wana deal. Max sijui ana mali, sijui Allan Okello labda ameenda kuomba mpira kwenye mapana ya uwanja, anakutana na Nickson Kibabage. Inakuwa ni battle ya fullback dhidi ya huyo mchezaji ambaye ameombea mpira kwenye hayo maeneo. Katikati ya uwanja ulikuwa ukija, kwa sababu viungo Yanga wameshuka chini, Simba wanabaki na mchezaji mmoja huru ambaye alikuwa anakuwa either ni Yusuf Kagoma au iwapo Yusuf Kagoma naye anaenda kuweka pressure, bado Simba anabaki na wachezaji wengine huru ambao walikuwa ni wale mabeki wawili ambao walikuwa ni Rushine pamoja na Ismail Toure. Kwa hiyo muda wote eneo ambalo Yanga amekuwa akilitumia kama faida lilikuwa linakutana na wachezaji wa Simba ambao wako free, na ndio maana hata zile penetration pass ambazo Yanga alikuwa anajaribu kuzipiga nyingi, Simba walikuwa na uwezo kukabiliana nazo, kwa sababu ikitokea Dube labda ndio Yanga wametengeneza shambulizi limefanikiwa, wameitoka press ya Simba, ukimtafuta Prince Mpumelelo Dube ukampigia pasi kwenye njia, Ture lazima aende naye, kwa sababu Ture muda huu anajikuta hana jukumu lingine zaidi ya kudeal na Prince Dube. Ikitokea umepiga penetration pass upande mwingine, labda sijui ni nani kakimbia, Rushine De Reuck hana jukumu lingine zaidi ya kukabiliana tu na huyo, na iwapo Rushine anaenda tayari libero mmoja anatokea, either ni Ture atarudi kuja kufanya clearance iwapo wewe utampita Rushine De Reuck. Kwa hiyo mashambulizi mengi ya Yanga yakawa nafia nje ya 18. Ndio maana ukitazama game jana, shambulizi ambalo lilikuwa ni clear la Yanga kutengeneza nafasi ambayo ilikuwa ni save ya goalkeeper ilikuja kipindi cha pili.
Goalkeeper wakati ule.
Mashambulizi mengi ya Yanga ilikuwa ni either udondoshe mpira mrefu kwenye boxi kwa muundo wa cross, Dube apige kichwa in whatever, lakini moja kwa moja wao kuunda shambulizi kulifikia box ya Simba ilikuwa ni ngumu kwa sababu nyuma wamewekewa pressure, wao wanashuka wengi.
Maanake unaizungumzia ile ya Max ambayo alishoot wakati ule.
Yes, ile ya Max ambao wamepeana 1-2 na Pacome, Max akatandika shuti, kipa akafanya save.
Ambayo alisave goalkeeper.
Kwa hiyo matukio mengi ya Yanga akawa nafia nje ya 18 ya Simba. Kwa hiyo Simba kwa muda mrefu wa mchezo wakawa salama kwa goalkeeper wao kutofikiwa na mashambulizi ya mfululizo. Lakini kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba wao pia Yanga kuna namna walifanikiwa kudeal na Simba kwa sababu moja. Quality ya mabeki wa Yanga kwa siku ya jana kuna namna ilikuwa ina outshine Elie Mpanzu ambaye alikuwa anatumika kama mshambuliaji kivuli.
Kivuli, yes.
Matukio mengi ambayo Elie Mpanzu alikuwa anataka kudribble between the lines, akawa anakutana na watu ambao wako comfortable kumdisturb. Kwa bahati nzuri pia katikati walikuwa na the gladiator ambaye ni Damaro.
Damaro.
Damaro ile aggressiveness alionayo kuna muda ilikuwa inamsaidia pia akapata favor Ya kukutana na mwamuzi ambaye hana muda wa kutoa kadi. Kwa hiyo Damaro walichokuwa na enjoy ni kwamba nakukuta wewe, nikikukuta ya kwanza, nikikukuta ya pili, mara ya tatu hauta dribble. Utaachia mpira kwa haraka. Ukiachia mpira kwa haraka tayari lango langu liko salama. Kwa hiyo kile kitendo cha Damaro kuwa kuna anafika kwenye matukio kwa muda mwingi kikawa kinawasaidia kina Jobu, kina Bakari muda mwingine kwao, I mean kina Baka pamoja na Bakari pale nyuma muda mwingine kuwa wamerelax.
Mwamnyeto, yes.
Lakini kumbuka kutoka kwa Anicet Oura kipindi cha kwanza kwa Simba kuliua plan kubwa sana ya Steve, kwa sababu kwa upande wake Anicet ndio alikuwa mchezaji pekee anayeweza kudribble between the lines.
Na kwanza dakika 27
Kwa hiyo iwapo Anicet angeendelea kucheza mpaka labda dakika 90, labda sasa hivi tungekuwa tunazungumza masuala mengine kabisa, kwa sababu wachezaji waliokuwa wamebaki wengine wote wakawa ni watu ambao wanategemea mtu mwingine afanye movement ili wampelekee mpira. Chama sio dribbler. Chama ni mchezaji ambaye anataka kutengenezea nafasi. Ukicheza na Chama kama uendi kwenye 18, Chama hutamuona uwanjani, sababu Chama ni mchezaji ambaye anapenda wewe kimbia, mimi nakuletea mpira kwenye njia, litafuta eneo la 18. Kwa hiyo ndio maana Chama ukamkuta kuna muda anapotea kwenye game, anakuwa silent kwenye mchezo, ila na matukio yake muhimu machache ambayo atauona mkimbio fulani atajaribu kumwekea pasi. Alipokuja kuingia Selemani Mwalimu, kuna kitu cha tofauti kilitokea.
ongezeka
Mpanzu kwa sababu alikuwa akimbilia kwenye box, Selemani anakimbilia kwenye box, Simba sasa wakaanza kulisakama lango la Yanga kwa sababu moja tu, wana mtu ambaye anawagarantii movement kwenda juu. Utapata mali, ukinyanyua jicho unaona Selemani anajaribu kukimbizana na Bakari Mwamnyeto. Unanyanyua jicho unamuona Selemani Mwalimu yupo katikati, labda Ibra Bacca, mwekee Selemani Mwalimu. Ikipotea fresh, isipopotea sawa. Kwa sababu gani? At least sasa mna mtu kwenye ile eneo la juu ambaye ana uwezo wa kuidisturb safu ya upinzani, safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine sabu ya Steve Barker kumrejesha Selemani Mwalimu ikahuisha tena kikosi cha Simba.
kwenye balance.
Ila sasa kwa Yanga wao sasa sabu walizokuja kuzifanya Pedro zikazidi kuidhoofisha timu, kwa sababu sabu ambayo watu wengi wameinote, mimi si judge kabisa sabu ya Okoasi na Isa Patrick Mwenda.
Pedro
Yanga tempo ya mchezo haikufa kwa sababu alitoka ya Okoasi. Tempo ya Yanga kushambulia ilikufa alipokuja kutoka Allan Okello kwa sababu moja. Ameingiza double striker, kocha anataka kucheza na double striker, halafu katikati hana mtengeneza nafasi.
mpishi hayupo
Mpishi wa timu hayupo. Pacome yeye ana deal na personal battle na Kapombe kule. Kapombe amruhusu Pacome kufanya movement. Max yeye ana deal na personal battle na Nixon. Katikati ya uwanja una Duke Abuya. Baadaye unamuingiza creator we Dube, unamchezesha na Depo kwenye eneo la juu.
na Depo juu kule
Timu ikawa haina mtu wa kuwatengenezea hawa watu nafasi. Ndio maana Yanga kuna muda wakawa wakipata mali unaanza kuona sasa uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini sio tena timu kucheza, kwa sababu hawana mtu ambaye anawagarantii sasa kuzipiga zile pasi ambazo zinaenda juu. Ni saidha utakutana tu na uwezo Pacome atakwambia hebu nijaribu kupiga chengo watu wawili, lakini kutokana na pressure ambayo alikuwa anawekewa atapoteza mali. Max kuna muda naye atajaribu kudribble, atawekewa pressure, atapoteza mali. Kwa hiyo labda angeendelea kubaki na mmoja kati ya Mudathir na Alan, yawezekana tempo ya Yanga kwenye ushambulizi isingepotea.
mtazamaji, yes.
Ndio maana ukikuja kumwangalia attempt pekee ambayo Depo aliifanya jana ni ile attempt ambayo ilipigwa pasi zaidi ya mita 40 kutoka kwenye box huko.
40, yes, of course.
Alipiga I think ni Duke Abuya. Duka alipiga mpira mrefu kadondoka, Depo katika harakati za kutaka kucontrol aka miscontrol, mpira ukatoka nje. Ile ndio attempt pekee ambayo Depo alihusika nayo kwenye mchezo wa jana. Kwa sababu gani? Nyuma yake hakukuwa na mtu ambaye anamgarantii kwamba we kimbia, mimi kuna pasi nitakuwa nakuletea.
Nitakupiga, yes.
Kwa hiyo kuna namna sabu za Mwalimu Steve zilimsaidia Simba, lakini kile alichokuja kukifanya Pedro alibatilisha kabisa tempo ya Yanga. Yanga kaanza sasa kuabsorb mashambulizi sasa. Simba akawa anakuja muda mwingi kwenye lango lake. Lakini genuinely ilikuwa ni mechi fulani ambayo ilibalance kwa kiasi kikubwa, lakini lile tukio la mwisho kwa namna moja au nyingine ndio lilikuja kuamua hiyo balance ya mchezo iwe faida kwa Simba Sports Club.
Kwa Simba Sports Club. Msajigwa, ukijaribu kusikiliza tathmini ambayo anaizungumzia Wakanda hapa, imegusia issue nzima pia ya game plan za walimu wote, lakini hata maamuzi ya kwenye sabu ambazo zilikuja kufanyika. Sabu ya lazima ilikuwa ni ya Libasegeo unamzungumzia, baadaye Anse Teura akiingia Selemani Mwalimu, ambaye ile huwezi kudoubt, si ndivyo?
Anseura.
Lakini kwa Yanga ni kwamba tunahitaji kitu, tufanye kitu fulani, sio kwamba tunafanya sabu ya lazima, ni tactical substitutions zilikuwa zinafanyika. Ukienda kwenye peji ya kocha Pedro Goncalves, hata kabla ya peji tu, game ile wakati inaendelea na baada ya kuisha, mashabiki wa Yanga na baadhi ya wadau wana doubt uwezo wa kocha kwenye big games. Ni sahihi wanachokilalamikia kwamba ni kweli mwalimu anashindwa kuzicheza hizi game kubwa?
Sio sahihi.
Kwa nini?
Yeye ameshinda game kubwa nyingi tu.
Yeah, kapiga FAR Rabat, kapiga JS Kabylie, kapiga Azam, si game kubwa zote hizo. Kwa hiyo utasemaje huyu mtu ana uwezo mdogo wa kushinda games kubwa? Mimi sijaona hicho ambacho mimi nakiona sana kwa Yanga msimu huu. Inawezekana labda tu watu hawataki kuisikia, lakini kuna eneo ambao kuna muda mwalimu anakosa machaguo ya kutosha kwenye timu.
Yeye kama yeye akiangalia squad yake kwenye maeneo gani?
Anakosa machaguo maeneo yote ukiacha tu ulinzi. Yaani kuanzia viungo wa kati, viungo wa shambuliaji, anakosa machaguo. Na hapo ni viungo wa shambuliaji najumlisha na wale ambao wanatokea pembeni au wakina Edwin na wengineo. Kwa sababu kwa mechi kama ya jana, sababu kama ya Pacome ilikuwa ni sababu ambayo kwa namna yote itakiwa tuifanye. Ilifika wakati Pacome halikuwa hana mechi nzuri kwenye matukio yake yeye binafsi, kwamba labda na mpira, kwa sababu tunajua Pacome ni mmoja ya wachezaji ambao akiwa na mpira mguuni ana uwezo mzuri sana kuwatoka mabeki, moment za pekee yake anazo.
Ndio.
Lakini jana kulikuwa hakuna. Lakini pia bila mpira hakuwa hana huo msaada mkubwa sana wakati timu inazuia. Kwa hiyo ni sababu ambayo ilikuwa lazima tu ifanyike. Sasa wakati unamtoa Pacome, nani ambaye anakuja kuingia?
Unamuuliza nani? Aliingia Azizi Andabwile.
Ndio machaguo yalikuwa kwenye benchi. Aziz, baadaye Edmund aliingia alipotoka alikuwa Mudathir.
Yes, of course.
Hayo ndio machaguo ambayo yapo kwenye benchi.
Edmund aliingia kwa Okello.
Okay, of course.
Dafili ndo Depo.
Depo. Machaguo mengi ukiangalia, ukiacha wale ambao wameanza, mengi viwango haviendani na ambao wameanza. Kwa sometimes inawezekana mwalimu akawa anaona kabisa hawa nilioanza nao imefika wakati ambao sioni kitu kipi ambacho mtu anaweza kukifanya. Lakini huyu ambaye anaenda kumuinua anakwenda kuofa kitu gani cha utofauti na ambako na hao ambao na huyu ambaye alikuwa anacheza. Kitu ambacho ulikuwa ukirudi misimu kadhaa ya nyuma kulikuwa na huo tofauti, kwa sababu kuna muda ukirudi kipindi ambacho Yanga ipo chini ya Gamondi, anaweza akatoka labda Max afu akainuka Clement Mzize. Huwezi kuwa na wasiwasi kwa daraja la wachezaji kwamba kile ambacho alikuwa ananipa Max nikimuingiza Clement Mzize ana uwezo wa kutoa kwa kiasi fulani.
Mzize.
Kwa kuna eneo ambalo ubora umeshuka sasa kwenye upande wa kikosi. Hii kuna muda pia huwa inamlazimisha mwalimu afanye hivyo. Yes. Na kingine pia ni wapinzani, yani wakati haya yote yanatokea pia wapinzani wameongeza ubora. Kwa hiyo issue tu kwamba labda mwalimu tu anafanya makosa, wapinzani pia, kwa sababu
Kwa tathmini yako unaamini kwamba Yanga wanaofinywa kikosi kipana, yani anaingia na anayetoka bench ni vitu viwili tofauti kwa maeneo mengi.
kwenye maeneo mengi ukiacha eneo la ulinzi ambao ndio ni wale machaguo mengi ambayo yanaelekeana
Kwa hiyo wana shida hiyo Yanga kwamba unaweza ukamkosa Jobu Mwamnyeto na nani akacheza, yes.
kama hivi Jobu hayupo, Mwamnyeto anacheza, Baka fresh tu, Asinki pia na movement zake yao mwenda kule hakuna shida.
Lakini ukijaribu kuangalia watu wanao question uwezo wa kocha ni kuanzia kwenye hizo sababu ambazo zinafanyika, game plan yake. Yaani unakuta ni mtu fulani ambaye anakuwa ni mwoga, anajilinda sana. Yaani hayupo flexible kwenye kucheza.
Timu haimruhusu kufanya hivyo.
Haimruhusu kufanya hivyo kutokana na hizo sababu ambazo umezitaja.
Kwa sababu kama hao watu wanaohoji kuna muda huo wanakubali kwamba Yanga ipo kwenye ubora wao hata wa msimu uliopita. Kwa nini huyo mwalimu sio na tahadhari kama hiyo timu tu haipo kwenye ile daraja? Maana Yanga imeshuka, na huo ndio uhalisia, Yanga kweli imeshuka. Lakini hawa walioko chini hajafika pale alipo, lakini imefika wakati wamemkaribia. Na ndio maana kuna hizo mechi kuna muda zinaonekana kuwa ngumu kwa upande wake.
Ngumu kwake.
Lakini ukisema kwamba huyo mwalimu hawezi kucheza games kubwa, kapoteza ngapi katika hizo kubwa?
Wakati kina Jeskebele wamepoteza, kina Farabati kawapiga pia.
Sasa uwezo ukasema kwamba mwalimu hawezi kucheza game kubwa, game kubwa zipi? Kwa hiyo kuna wakati ambao nadhani dirisha kubwa tu Yanga ongeze tu ubora. Kwa sababu hata kama hata mchezaji mwenyewe Max ashakuzungumza kama saizi utofauti wa timu hii na nyuma ni ubora wa wachezaji. Kwa nini mtupie mwalimu tu lawama kila siku? Yaani sitaki kusema kwamba labda yeye ana sehemu ambazo anafanya makosa. Zipo, lakini kwa eneo kubwa kile kikosi ni finyu kwenye baadhi ya maeneo. Kwa kuna hizo mechi kubwa nyingi ambazo nyinyi mnazisema huwa anakwama hapo.
Wakanda Nsajigwa amekujibu unachokizungumzia. Maana wewe mwenyewe umedoubt, unamtoa Okello unamuingiza fulani, lakini timu inaenda kucheza bila mtengenezaji. Ni shida ambayo unaamini ni doubt inabidi iende kwa kocha kama kocha, ama ni kweli Yanga wanaofinywa kikosi kwamba replacement ya Okello hauna kweli kwenye benchi?
Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa game management, ambapo game management ni namna unavyokabiliana na matukio yanayotokea wakati mechi inaendelea. Ameumia Depu, anaingia nani? Kocha, hiyo ndo game management. Una balance vipi sasa? Ametoka Depu, unawaza nini baada ya kutoka Depu? Okay, mpinzani amekuja na muundo aina fulani unakufanya wewe ushindwe kufanya build up.
Aina fulani.
Wewe unafanya nini Ili kuhakikisha kwamba build up yako inatimia.
Inatimia, yes.
Mpinzani anakushambulia kwa namna fulani, wewe unafanyaje? Mpinzani amekuzuia, wewe huwezi kumshambulia, anacheza low block, wewe unafanya nini ili uifungue ile low block yake? Hizo ndo game management situations within the game.
Yes.
Kwa Pedro, kwa jana alishindwa ku control mchezo kwa sababu unaweza ukaenda na hoja ya Nsajigwa kwamba labda alikuwa anaangalia kwenye benchi la ufundi, anawaza ni wapi ambapo naweza nikafanya mabadiliko, aingie fulani atoke fulani. Lakini tunakuja kwenye hiyo issues za namna ambavyo alikuwa anataka timu icheze kwenye muda ambao anafukuzia bado mchezo. Wakati anatoka Mudathir Yahya anaingia
Aliingia Depu.
Depu.
Depu. Tayari pale kwenye timu alikuwa anapunguza mtengeneza nafasi mmoja. Lengo ni kucheza na double strike. Muda ambao ulikuwa ukiitazama tu ile game, unaenda kucheza na double striker muda ambao timu haitengenezi nafasi. Kwa sababu Pacome jana, kama nilivyogusia, Pacome hakuwa hata akitimiza majukumu ya kama creator.
Alisalia Pacome.
Sababu kwenye timu kuna vitu viwili.
Ye bato lake liko na Kapombe tu pembeni.
Yes, kwanza inabidi watu wafahamu kuna vitu viwili. Kuna playmaker na kuna creator. Hawa ni watu wawili tofauti.
Tofauti, yes.
Playmaker mchezeshaji, creator mtengenezaji. Unaweza ukawa na mchezaji mmoja anaye combine vyote, lakini mara nyingi kwenye timu unakuwa na hizi species mbili tofauti. Unakuwa na mmoja anakuwa playmaker, alafu unakuwa na mwingine ambaye ni creator, mchezeshaji na mtengenezaji. Pacome jana by character alikuwa na act kama playmaker wa timu, na Yanga na playmaker, na playmaker Pacome na playmaker Max pia.
Max, yes.
Alan ni creator. Alipokuja kutoka Allan Okello, timu ikawa imempunguza creator. Kumpunguza creator wa nafasi, mtengeneza nafasi, halafu unaenda kucheza na double striker, ina maana kwanza unaweka load kwa Pacome, Pacome ambaye muda huo hakupi mechi nzuri. Wewe Pacome ambaye muda huu utupe mechi nzuri, wewe ndio uwe playmaker, wewe ndio uwe creator.
Creator mwenyewe.
Muda huo Pacome, kumbuka, anapambana na Kapombe huku. Bato yake na Kapombe tu inashindikana. Kwa sababu alikuwa akipata mali, Pacome anacheza wide. Anatoka kushoto, abebe mali kutoka katikati ya mstari. Nimekwambia Yanga wanapofanya build up, timu nzima inabidi irudi kwa sababu Simba ana press na watu wanne.
Yes.
Wanaporudi Yanga, Pacome sasa mali inabidi aombe kwenye mstari wa katikati. Kutoka katikati mpaka kulifuata goli la mpinzani hapo kuna almost mita 50 hapo kwenye uwanja wa kawaida.
Ndio.
Tufanye labda mita 55 kwa uwanja ule wa jana.
55, yes.
Hizo mita 55 Pacome anatakiwa kupiga watu chenga, adribble, afike kwenye box akatengeneze nafasi. Na ndio maana si ajabu mechi ya jana kwenye role ya kucheza kama creator Pacome alitengeneza nafasi moja, ndio hiyo ya Max. Lakini alipokuwa anahitajika kucheza kama playmaker, timu ikawa haichezi sababu yuko mbali. Kwa hiyo hiyo tayari ilikuwa ni changamoto ya game management kwa Pedro. Kwamba muda ambao anamtoa at least mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza, ana uwezo wa kudistribute mipira ikafika juu, sababu Alan alikuwa achezi mbali na mshambuliaji.
Na mshambuliaji.
Ndio maana si ajabu kipindi cha kwanza, licha ya kwamba Dube alikuwa anakabiliana na kina Ture na kina Rushine, bado alikuwa analetewa mpira kwamba bwana yeye fresh wanakukaba, lakini hebu chukua tena.
Lakini baada ya kutoka yeye huduma ile hatukuiona tena.
Wanakukaba, chukua tena. Alipotoka huduma ile ikafa pale juu, kwa sababu Max ambaye yupo pembeni naye alishuka baadaye akamleta katikati. Max inabidi naye arudi chini kuja muda mwingine kuhusika kwenye kuomba mipira huko nyuma kwa sababu timu haisogei. Diarra ndio maana options nyingi jana alikuwa akiudaka ule mpira. Kawaida Yanga wakidaka mpira pasi inaanzaga kwa fullback ama inaanza kwa beki wa kati.
Yes.
Lakini Diarra alikuwa akiudaka ule mpira anajaribu kutafuta watu walio kwenye mapana ya uwanja kwa sababu katikati viungo wake wote wapo chini. Ukisema umrushie Max mpira, Max hapo hapo tayari ana watu wengine watatu ambao wamemzunguka ama wawili, wapinzani wawili ambao wamemzunguka wana uwezo wa kumpress. Huyu kuutoa mpira pale kuupeleka juu tayari kuna umbali mkubwa sana. Kwa hiyo kiufupi kwa bwana Pedro alipokwama jana ni kwenye game management. Sizungumzi ubora wa kikosi, sizungumzi ubora wake binafsi, nazungumza kwenye namna alivyoshindwa kulihandle tukio lililokuwa linatokea muda ambao mechi inaendelea, which ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu kwa kocha muda mwingine kuzidiwa kwenye namna ambavyo unaenda mchezo kutokana na pressure, lakini pia kuna muda unakaa una mawazo kwamba okay, hii ni game moja, kuna game nyingine Jumapili.
Yes. Mawazo, yes. Jumapili.
Kwa namna ya kuzi manage hizi game mbili, of course kuna sehemu ambapo unaweza ukapungukiwa. Kwa hiyo mimi binafsi si doubt uwezo wake kwa kiasi kubwa, wala siwezi kudeal na bench ya ufundi, lakini namna tu ambavyo alilihandle lile tukio kwa zile sababu alizozifanya, tayari pale hakukuwa na namna Yanga anatengeneza nafasi.
Ile tukio. Kwa hiyo tutegemee maybe anaweza kareact tofauti mechi tarehe 3. Maana watu muona akienda hivi hivi anaweza akapasuka tena.
Mechi ya tarehe 3 kwa sababu ana faida kubwa yeye in terms of Gap la alama. Yawezekana akaenda akiwa na haueni ya kupata matokeo mawili. Yani kwake sare anaweza akajipigia makofi, akishinda atajipigia makofi zaidi.